Valentine, Valentine,
Huyu mwanangu kabeti, yaani kaika karibu milioni 5. Anataka cash out tu mwanangu. Kacha cash out kaliwa.
Sasa kwa nini kaka hivi?
Si ajui.
Sasa ningeomba hata first hapo.
Ajui kula kweli.
Oya, oya, oya. Oya, cheki mwangu la kaka mwanangu. Muone vile. Angalia kwanza mashine hiyo wenyewe. Utajua nini wewe kwa macho hapo uelewi chochote. Mbona mazigo hii bana?
Ah kaka, hujaacha tu maswala yako blaza. Yaani wewe kila mwanamke unamtamani. Awe mnene, awe mwembamba, au mweusi au mweupe. Yaani kila unachokiona unachukua kama galasiti. Ah bro, acha hizo bwana.
Wewe mwache. Sasa hivi anajini maba. Trump kazuia huduma huko. Misaada yote kaizuia. Yaani sasa zama hizi kujikwaa tu umeisha, utajua hujui.
Acheni nidhamu ya woga nyinyi, eh? Haya maisha sasa hivi ni kula raha, kula burudani, enjoy maisha unavyojisikia wewe. Kwa sababu gani niwaambie kitu? Maisha jinsi yalivyo hayahitaji kuogopa. Kifo kipo. Yaani wewe fanya vyovyote unavyofanya, kuwa unavyokuwa, ogopa unavyoogopa, lakini lazima ufe. Na niwaambie kitu kimoja. Kamanda huwa haogopi vita. Kamanda mzuri ni yule anayefia uwanja wa vita. Ni hivyo hivyo na waga wenu mtakosa vitamu. Nyinyi mna kazi yenu kubeti kila siku mnaliwa.
Baba, enjoy maisha na wanawake.
Sawa. Mna kazi kubeti kila siku mnaliwa, kila siku mnaliwa.
Enjoy maisha na wanawake.
Wanaume mnaliwa kwenye michezo yenu kwa kubahatisha. Binafsi nimefurahi sana kukuona na imekuwa tu kama bahati, sikutegemea kama ingewezekana kufanikisha hicho kitu.
Okay, hamna shida. Nimeona umesumbua sana kwenye SMS, nikasema well, nije nikusikilize na nilikuwa napita mitaa hii. Nikasema why not? Let me holler at him. So here I am. Niambie, inaonekana una jambo la muhimu la kuniambia.
Hamna kitu kikubwa sana cha kuzungumza, lakini kwa nilivyokuona first time na nilivyokuchukulia nikaona kabisa wewe unafaa kuwa rafiki yangu.
Well, urafiki? Urafiki wa aina gani?
Na unajua mimi ninavyoishi sina mtu wa karibu, sina mshauri, nafanya vitu vyangu mwenyewe mwenyewe sana. Kwa hiyo nikaamini kabisa kuwa wewe unaweza kuwa sehemu yangu ya mtu huyo wa karibu hivyo. Hilo ndo kubwa zaidi ambalo nilifanya kutafuta.
Mimi na mambo mengi kweli, yani utaweza urafiki wangu mimi na wewe? Yani niko so busy, I don't know. Sina gap kiivo ya kuwa rafiki. So sijui itakuwaje.
Sawa basi, lakini
Excuse me. Excuse me. Hello. Okay, nakuja. Yeah, I'm not sure. Yeah. No, nakuja. Okay.
my Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine.
Dada urembo.
Yaani unafanya huko eh? I'm holding my breath.
Yeah. Okay. Oh. How does it look?
Looks nice. Are you comfortable?
Mm-hmm. Yeah.
Okay.
Yeah.
You look good.
Yeah, but Kipa, this business is driving me nuts.
What is it? Listen, your salon looks okay. I don't know. There's nothing wrong with it.
Yeah, I know it's not the way it looks like. Yeah, it's beautiful. Everything is just perfect, but no customers. What should I do?
Okay, baby girl. Calm down. Well, first breathe in and breathe out. Good girl.
Huh.
You see, it feels good, right? Now, let me tell you, baby girl, you and I, we always fight. Yes.
Oh, yeah.
We are fighters. We don't give up.
Mm-hmm.
We push.
Never give up. Not giving up. Not giving up.
I know. Okay. All I know.
Mm-mm. Wait. Biashara kidogo pembeni. Tell me about Derek.
Ah, here we go again. Ah, why Derek all the time?
Tatizo lako Kipa, una misimamo sana. Na wakati mwingine hata haina faida na wewe kabisa kabisa. Derek ana shida gani? Yule mkaka unajua anakupenda, anakujali, anakuhudumia, anajitoa kuhakikisha yani kila kitu anachokifanya nafsi yako ifurahike. Kwa nini lakini?
Sio kila kitu kitamu kinamezeka.
Una maana gani Kipa wangu?
I know he's good. He's a gentleman. I wouldn't dispute that. And I don't know, he's a gentleman in general. I don't want to say, I don't know what to say. I just don't feel him. My heart is not with him.
Kipa rafiki yangu, kumbuka bahati haiji mara mbili, mara hii moja.
Sure. Mimi siishi kwa bahati. No. Nina mipango, naishi kwa mipango. If I just live and wait for bahati, I don't know, lucky. Okay, let's think this way. Let's put it this way. Aya, nikiwa na Derek, alafu akaja akageuka kaa kama wale wengine.
Ehe, haya dada, jiandae tutoke. Shemeji yako anakuja leo, tutoke out.
Yeah. Sasa hapo you're talking. Hebu wewe mtoto wa kike nipe.
My Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine.
Unajua mama tupigania sana watu wa filamu sisi. Na imani kabisa tukifanya kitu bora kikali, hata ya kutoa support na kwa rahisi, tutatengeneza filamu kali ambao masoko ya nje yote tutashindana nayo.
Kabisa. Katika vitu ambavyo umeongea leo, umeongea point sana mwana. Ila shida ni moja tu. Ili uweze kufanikisha hayo yote lazima uwe na connection. Kwenye hii nchi chochote ambacho unakihitaji ukipate vizuri, kama huna connection ni sawa na bure. Mfano mzuri, serikali inatoa fursa nyingi, kuna mikopo, kuna mambo sio ya fursa za aina nyingi ambazo watu wanatakiwa wazipate, ila hawazipati kwa sababu hawana connection. Unaweza ukashuti filamu nzuri, ukatangaza utalii, ukatangaza nchi na vitu vyote, na bado watu wasione kama huna connection.
Bwana Gucci wewe fanya bala vitu wataona. Kama kitu bora wataona tu. Anyway, achana na hayo. Vipi kule kuhusu Manzi, ulimalizana naye vipi?
Manzi gani?
Ah, wewe mwanangu umezidi uhuni sana sasa wewe naye. Ah, sio ya TikTok mzee.
Ah, yule bana niliona naye, ila kwa jinsi ambavyo nilimuona, nimeona kabisa hatuendani. Yule mimi sio type yangu kabisa.
Mbaya. Maana wanawake mtandaoni, yaani kama waagiza kitu online, unaagiza farasi na kuja punda mzee.
Sina maana hiyo. Ujue yule mwanamke nilivyomuona kwanza kabisa anajielewa. Umri wake, the way ambavyo yupo, ni mtu wa tofauti sana. Anajiheshimu kwa nilivyomuona mazingira yake. Kwa hiyo nikaona nitapoanza kumwambia masuala ya mapenzi pengine itamkwaza, kitu ambacho sikupenda kufanya hivyo. Kwa hiyo nikaamua kufunika kombe.
Mzee, kwa unataka uishi naye?
Wewe mchane. Unangoja simba unaogopa mawindo. Unaogopa kitabu kwa cover la nje.
Basi poa mwanangu, basi mimi nimekuelewa, haina noma.
Ah.
Baadaye basi.
Unyama sasa unaingia hapa sasa.
Mimi nafika hapo tu mara moja nageuka.
Oa, kuna chuma nakisubiria hapa, mimi siwezi kuondoka hapa mpaka nikione kimepita hapa.
Ah, au sio?
Eh. Wewe unajikuta elewe domo zege. Mimi nimenyoka, mimi nachapa naenda.
Ah, wewe nini? Oya poa basi.
Unyama mzee wangu.
Dua dua.
Yeah.
Sure. What's wrong? Why is this thing taking forever? Unafeli wapi rafiki yangu? Unajua kiasi gani kwa huyu mwanamke nimekolea, lakini you're taking your time, I don't understand.
Derek, mbona una haraka hivyo? Niachie mimi malize hii shughuli. Na maana uniamini?
Unajua mchuzi wa mbwa unyoa ukiwa wa moto.
Yeah, I know.
Na ukifanikisha hili jambo, nimekuandalia zawadi nono. Trust me. I'm serious.
Derek.
So you don't believe me?
No, I do, but ebu fanya mambo mchakato kwanza, maokoto.
Unaona? No, kamilisha jambo kwanza, hela itafuata. Mimi nitakupa hela. Maokoto.
Unajua tatizo lako Derek ni ubahili. Na yule demu kwa staili hiyo ya ubahili umpate.
Sio baya.
And trust me.
And you know it.
No, trust me. With that habit ya ubahili bahili, bro, pale upate kitu.
Kamilisha jambo kwanza.
Ah, wewe nipe hela bwana.
Okay?
Kakitu hapa. Hapa.
I can say you don't believe me, you don't trust me. It's okay.
No, you don't trust me. Because you think if you give me some money right now, I won't do anything.
I do trust you.
No, you don't.
That's why I'm coming to you. That's why I've come to you.
Give me some cash. I'll do it shop, shop.
Well, nimefurahi sana nimepajua kwako. At last. It's a beautiful place.
Ah, nimefurahi pia. Unajua sio kila siku tunakutana baa na sehemu zingine. Inatakiwa pia upafahamu napoishi ni vizuri zaidi.
It's not a bad idea, lakini kwa nini nilipokuwa nataka kufahamu kwako mwanzoni nikakwambia ukawa kama una sita sita hivi? Kuna wanawake wanakuja sana hapa eh?
Ah, hapana bana Kipa. Ni muda tu ulikuwa hujafika. Ndio maana hatukuweza kufanya hivyo vyote. Lakini mimi nadhani hiyo haina issue sana kwa sababu mambo yameshapita. Karibu, kuwa huru, muda wowote, wakati wote unakaribishwa.
Eti muda wote hapa ni kama nyumbani kwako. We, unataka nije nipigwe mangumi na wenyewe.
Ah, acha hayo mawazo bana, wala iko hivyo. Sasa hii itakusaidia nauli kidogo. Kama nauli itakusaidia njiani.
Okay, thank you.
Ah, sawa.
All right. Ciao.
Ah. Naona mtoto kupiga zigo la maana. Ah, Kuchi.
Hamna bana bro. Unajua nini? Huyu hapa amekuja tu kunitembelea. Nilimwambia naumwa bwana, akaniambia okay nakuja. So amekuja tu kunitembelea, wala hamna kibaya kilichotokea.
Ah.
Okay.
Nini wewe? Mimi ninapokujua wewe huwezi kuwa mwacha salama. Ah, wewe Kuchi nakujua bana.
Ah, unajua nini bro? Huyu mwanamke toka nimemfahamu. Ah, nimemwona ni mwanamke mmoja tofauti sana sana sana. Anajielewa, anajitambua, anajiheshimu. Huyu mwanamke bro ni wa tofauti kabisa na wengi ambao nishazoea kuona mitandao. Kwanza hata nikifuatilia live zake zile, sio za matusi, sio za hovyo. Yaani ni mtu anajielewa. Kwa hiyo mimi huyu mwanamke sitaki kumwendea pupa kwa sababu nampenda na ikienda vizuri na mpango wa kumuoa kabisa nimweke ndani.
Umoe? Yaani mwanamke mtandaoni umoe? Ah, Kuchi.
Naona nataka kutumia risasi kwa mnyama asiyeliwa bro.
Au unamaanisha nini?
Namaanisha wanawake wa mtandaoni hao hawaolewagi hao. Au unapiga na kuondoka unachapa ilale bro.
Sikia nikwambie. Unajua sio kila mtu ambaye yupo kwenye mitandao ya kijamii basi ni muone. Hii mitandao hii ipo kwa ajili ya kupata habari, kujiburudisha, watu wanaingia humo kurefresh. Kwa hiyo usimtafsiri mtu kwa sababu umemwona sehemu fulani. Acha mawazo mgando kaka.
Ah, naona leo Ibilisi kajiona Kuruhaini, malaika wa peponi.
Ah.
Sawa bro.
Oya, tukajiandae na jambo letu bana.
Tayari bro.
Muda sio mwingi.
Naona kabisa mwenzio moyo wangu unaanza kutekwa na jeshi la M23, baby girl.
We, una maana gani Kiba?
I'm falling in love. Tena kwa kasi.
Haya, usiniambie Derek ameanza kuteka moyo wako. Naamini hizi zitakuwa habari nzuri sana kwake. Atafurahi sana kusikia hivyo.
Ah, just zip it. You're spoiling the moment, baby girl. Usiseme Derek tena kwenye masikio yangu hapa. Sitaki kusikia hilo jina.
Hakuna tania tu.
Okay.
Haya, niambie. Ni mwanaume gani huyo mfalme aliyefanikiwa kuteka himaya ya Malkia Jeuri?
Now we are talking. So, this guy ni Kuchi. I don't know how to say it, but he just drives me crazy. He's so, I don't know, I just love the way he is. He's tall. Just hugging him is just like, ah! Yeah, just give him a goosebumps, baby girl.
Kuchi. Kuchi yule mwigizaji?
Yeah.
Mimi hata sikushauri. Wasanii hawakufai. Yaani mimi nikiangalia naona unaenda kujitumbukiza kwenye bahari kubwa ya moto ambayo mwisho wa siku utaishi kwa mateso sana wewe.
Go ahead.
Ah!
Yaani shida ni nini kwani?
Kipa rafiki yangu. Wasanii sio watu wazuri. Kwanza ni wasumbufu. Halafu mara nyingi hawanaga mapenzi ya kweli. Wao kila wanawake ni wa kwao. Sijui unanielewa? Wasanii macho yao yanakuwa hivi, yako juu juu juu, yako juu, kila mwanamke anayepita wao wanamchangamkia, wanataka wewe wa kwao. Sikushauri hata kidogo.
Shu, let me tell you one thing and hear me clearly. Shu, umalaya ni tabia ya mtu. You get it? Umalaya ni tabia ya mtu na sio kazi ya mtu. Na Kuchi wangu, my Kuchi, na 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 na, baby girl. Hana tabia hizo. Sidhani kabisa kama ana tabia hizo. That guy is innocent. I mean, you should just look at his face. You just want to chew it. It's different.
Jifanye chizi mapenzi. Mapenzi yakikutandika yakakuchapa, usije hapa. Mimi simu. Ah, bwana wewe niache mimi.
Shu, I love him. Shu, nielewe basi. You're my friend. I love him.
Kiukweli ile issue imekuwa ngumu sana. Nimejaribu kila njia, imeshindikana kabisa. Halafu mbaya zaidi, amepata mtu anayempenda.
Come on, Shu. Come on. Umeshindwaje? Unajua kiasi gani nampenda. Unajua kiasi gani namtaka. Eh? Umeshindwaje? Ah. Na vipi kuhusu huyo mbuzi wake anayetamba naye? Unamjua?
Yeah. Namjua. Si ni yule mwigizaji?
Yule ndio anataka kuvimbishana na mimi? Yes, siamini kwa nini unafeli. Mtu kama yule. Wewe ni mtu ambaye nilikuwa nakuamini sana. Sijui umefeli wapi.
Lakini Derek, kwa nini unahangaika na mtu ambaye tayari ameshapata mpenzi mwingine?
What are you trying to say?
And what are you trying to do? Why are you touching me anyway?
Kwa nini usihamishie hisia zako kwangu?
Wewe. Shu. Unajua nakuheshimu eh? Niache kwanza, niache.
Subiri, au mimi sikuvutii?
Shu.
Sikuvutii.
Shu. Nakuheshimu. Naomba uwe serious, sawa?
Derrick. Onyesha mapenzi kwangu.
Hebu kuwa serious basi. Namtaka wewe, wala sikutaki wewe.
Sasa ana mpenzi mwingine, ameshapata mtu wa kumpenda.
Shu, Shu. Shu, what are you doing?
Derrick, Derrick, yule ameshapata mtu mwingine.
What is wrong with you? What is wrong with you? What are you doing?
Anashia mapenzi kwangu.
Shu, hebu kuwa serious.
Derrick, Derrick,
Sawa? Serious, utarudi tuongee. Sawa?
Derrick, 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 Derrick.
Ah, no. Shu, leave me alone. Sawa?
Nielewe basi. Derrick, subiri. Derrick, Derrick, usije kufanyia mtu kitu kibaya. Please. Derrick, don't do anything stupid. Unaniacha. Derrick, Derrick, usiondoke basi, nisubiri. Derrick, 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 unaniachaje hapa?
My Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine.
Hivi ni kwamba bosi wangu ameweka pesa nyingi, lakini hizi pesa alizoweka sio pesa za kuchezesha. Anachosema ni kwamba anahitaji kufanya kazi zenye ubora na quality ya hali ya juu, na lengo lake kubwa ni kukuza vipaji vya Tanzania, na project anayoifanya anataka kuiuza kimataifa. Sawa. Kwa hiyo wewe ni mmoja ambaye umechaguliwa kushiriki kwenye hiyo project. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba ushiriki na sisi kwenye hiyo project.
Kwanza mimi nashukuru sana kwa nafasi hii. Imekuwa ni bahati sana kwangu. Na siwezi kabisa kukuangusha. Asante kwa fursa hii ambayo umenipa.
Lakini kuna jambo lingine pia hapo. Unajua huwezi kufanya project international bila kufanya rehearsal. Kwa hiyo rehearsal lazima wewe ukutane na main character wa kike kwa ajili ya kufanya rehearsal. Kwa hiyo itabidi uje ili ukutane na huyu binti ili muweze kufanya rehearsal ya pamoja ili mzoeane.
Sawa, haina shida, lakini sasa kuna lazima gani mimi kuja kufanya mambo ya rehearsal? Mambo ya rehearsal wanafanya vijana wadogo ambao wanajitafuta. Mimi nishavuka huko. Kama yeye anahitaji na ameona kazi yangu, basi nipe mwongozo, tukutane siku, mimi nifanye kazi. Ya nini mambo ya rehearsal?
Sawa, ili ufanye kazi international lazima ufate taratibu zao. Kwa hiyo wewe cha kufanya unatakiwa uje ushiriki kwenye hili swala.
Sioni kama kuna umuhimu.
Mcheza mpira hawezi kuwa mzuri bila kufanya mazoezi. Hicho ndio mnachokosea nyinyi wasanii wa Tanzania.
Basi sawa, tutawasiliana. Tutawasiliana, utaniambia hiyo siku.
Madam,
Ale.
yule mkaka Rasta bado hajaleta mzigo.
Unasemaje?
Ndio.
Hadi sasa hivi?
Ndio.
Ulimpigia simu?
Ndio, niliongea naye akaniambia anakuja, lakini mpaka saa hizi bado hajafika.
Ulimpa hela?
Ndio, nishamtumia na hela.
Eliza, nilikwambia hivi, usitoe hela yoyote mpaka mzigo utakapofikishwa hapa ofisini. Kagua hizo rasta, hakikisha bunda zote tulizoziagiza zimefika kamili, ndio mpe hela. Sasa ikawaje ndugu yangu ukampa hela kabla?
Aliniambia nimtumie madam.
Sasa hilo ni jukumu lako. Mpigie simu na uhakikishe leo leo huo mzigo unaingia hapa ofisini. Umenielewa? Maliza hapo, mpigie simu. Mkishindana niambie.
Sawa.
Shauri yako. Hey baby girl. Dada. Ulikuwa wapi?
Nina huyo. Ni wa moto kifua na kupasuka.
Shu.
Kifua ninacho.
Kifua unacho?
Unayaweza? Eh. Dada, kifua unacho?
Shu.
Iki unacho?
Shu, I'm running out of patience.
No, kile kifua. Dada, nilichokiona sijaamini macho yangu.
Ushaanza, umeona nini?
Dada, mambo siku hizi ni kwa ushahidi. Wacha nikuonyeshe uone mwenyewe alafu uniambie. Haya mama. Cheki. Nini hiki? Au huoni vizuri?
Where did you get this from? Usini Kuchi.
Tulia. Aha.
What the? Shu, this is Kuchi, Shu. Shu, hiyo ni Kuchi. Where did you get this?
Mtandaoni huko zinasambaa.
Aha. No, nikwambia labda wewe hapa ni mfanyakazi mwenzie labda au yule kijana Shu. Let me tell you. Yule kijana hawezi kufanya ujinga kama huu.
Hivi Kipa, una matatizo wewe? Yaani picha huioni. Huelewi?
Hapana Shu.
Kusoma ujue hata picha nayo huioni ndugu yangu. Eh? Hawa si wapenzi kabisa hawa.
Shu yule hawezi kufanya hivi.
Hivi wewe unajifanya wewe nazi una macho matatu lakini kuona huoni.
No.
Eh? Buzu kabisa hili Kipa. Yaani hawa. Rafiki yangu. Hey! Kipa, lakini wapenzi hao.
My Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine.
Kaka, kwa nini una shida gani kaka? Nakuona muda wote kama upo sawa. Kuchi, naongea na wewe.
Hamza, naomba uniache tu. Siwezi kuongea chochote kwa sasa, siko sawa.
Sasa kaka, kisema nikuache. Mimi ndugu yako najua usinifiche chochote. Niambie.
Ni yule mwanamke, yani ananitesa sana sana sana. Nimeongea naye vizuri kabisa. Eh? Tumeelewana, tumepanga mipango yetu. Nikaamini kabisa kuwa nimepata mwanamke wa ndoto zangu, wa maisha yangu, nimuoe sasa nitulie na maisha yangu. Eh? From nowhere tu ananiambia anitaki niachane naye. Anatumia message kwamba mwisho mimi na yeye ndo leo. Eh? Basi sawa, napiga simu yangu anakata, message ajibu. Sasa angeniambia shida nini, jui shida nini? Anafanya hivi kwa sababu gani sasa? Ah.
Una maisha mara mtandaoni?
Stop it. Usiongee tena upuzi wako.
Sio upuuzi kaka. Hivi kweli wewe mwanamke kama wewe unaweza kuwa naye wewe? Yaani hivi kweli mwanamke imagine umekuja naye mpaka ghetto na hujapiga. Amekuona zuzu hapa kwa anakuja kuangalia maisha yako vipi ukoje? Na ulivyo mjinga sasa umemleta mpaka nyumbani ghetto kwako na haujafanya chochote. Yeye amekuona kapuku kwangu pakauti ya mchuzi. Ukijikuna unatoka unga kaka.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba huyu mwanamke atakuwa ni malaya kama malaya wengine?
Pigia mstari bro. Yule ni malaya kama wengine. Achana na malaya. Tuwe maisha yetu. Wewe hapo sasa umekaa unasema mzako anakula raha kule. Ana enjoy maisha. Kaka, safari ni ndefu. Relax. Samee, pita kushoto.
Nampenda lakini
Haijalishi, achana nao, relax bro. Utapata mwanamke bora zaidi ya huyo. Mwanamke bora atakaje mtandaoni? Wewe ni malaya wa mtandaoni bro. Relax, relax, relax. Fanya maisha yetu.
Okay. Kesho basi usichelewe kufunga wewe, sawa? Haya, poa poa.
Anti. Nzuri. Samani. Na shida na Kipa, si unaweza kumpata?
Wewe nani yake? Na unamuulizia hapo ndo alikwambia anapoishi. Ukiitazama ili eneo, ukiliangalia lote, kilikagua. Unaona hii ni nyumba ya mtu wa kuishi? Hujui kusoma? Soma pale. Hii ni ofisi inaitwa Glammy Beauty Parlor. Sawa eh? Sio nyumba ya mtu wa kuishi.
Sawa anti, lakini kuna siku mimi nilikuja naye mpaka hapa na akaniambia kwamba endapo kama nitahitaji kumuona muda mwingi huwa anatumia kuwepo hapa, ndio maana nimekuja.
Ah! Wewe kaka, huyo mtu haishi hapa. Na kama alikwambia hapa ndo anapokaa, basi alikudanganya. Naomba kama una namba yake mpigie simu akwambie anapatikana sasa hivi.
Mimi namba yake nayo, ila nampigia simu yangu ashiki, meseji zangu ajibu. Ndio maana nimeona nije hapa. Tafadhali naomba muite nizungumze, ni mambo ya muhimu niongee naye tafadhali. Fanya hivyo rafiki yangu.
Wewe kaka, mwenda wazimu nini? Una matatizo gani wewe? Niongee lugha gani unielewe kwamba huyo mtu hapa hakai? Hii ni nyumba ya urembo. Kama unataka kuja kufanya makeup, kuweka kope, kubandika kucha, sijui tu kuseti hizo vindevu vyako hivyo, ingia huko ndani tufanyie huduma, sawa eh? Nimeshakwambia huyo mtu hakai hapa.
Hey! Unasikia? Usione nimekaa kimya hapa ukajua nimekuja kinyonge, sawa? Nitakupiga, nitakuvunja vunja. Wewe usichukulie mimi sio wao.
We, jaribu. Ndio utajua kilichomtoa kanga manyoya ni kitu gani. Na ndio hapo utakapojua kama maharage ni mboga au futari. Nyanyua hicho kidole chako nigusa uone.
Wewe.
Ah bwana wewe usinitoe. Hey! Bora shoga yangu umefika. Angalia na kichafu chako hiki. Angalia na kichafu chafu.
Kipa.
We kaka, umefuata nini kwenye ofisi za watu? Utakuja kuitwa polisi ukafie jela hapa. I'm warning you. Never step on this place again.
Hey, kaka nenda, ondoka. Mbona kwa
Usiongee naye bwana
Alafu
king'ang'anizi?
wewe.
wewe.
King'ang'a, nenda bwana wewe. Hebu tuingie tu ndani.
Bwana, let's go.
Kipa.
Hey! Nenda huko, mbona king'ang'a wewe kaa kwa ruba.
Wewe.
Eh, ruba.
Wewe. We.
Toka, nenda huko. Eh! Nenda.
Wanaosema sikupendi usiwasikilize, usiwasikilize. Lengo lao wanataka uje unilize, unilize. Pendo letu wanataka walimalize, walimalize. My Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine.
Moyo wangu ulianza kumpenda Kuchi na nikiamini alikuwa mwanaume wa ndoto zangu na wa furaha yangu, ila pindi nimegundua alivaa ngozi ya chui na Mungu kanionyesha hili. Naumia sana. Nilimpenda Kuchi, ila kwa hili acha niamini sio peke yangu. Pengine Derek ni muhimu na sahihi kwangu. Acha nimpe nafasi.
Yaani wewe acha tu. Kwa hiki tulichokifanya, tumemweza sana.
Kwa hiyo unataka kusema kaja kwenye mfumo?
Derek, nakwambiaje? Kipa saizi hana tena ujanja. Na tena ameshaelekea Kibra. Kwa mchezo tuliocheza tayari tumeshamuini. Hataki hata kumsikia tena huyo Kuchi.
Basi hapo ndio shindilia misumari tumalize zoezi.
Usiwe na shaka kaka, hilo niachie. Wewe si unanijua? Ah, shoga yangu. Umependeza. Yaani. Tena bora umekuja. Nilikuwa nakuwaza sasa hivi. Maana niko nasema huyu asije kama kajinyonga huko kwa jiwe zandiki mwana Hizaya aliyekuumiza moyo wako kwa mapenzi. Hey. Hey. Mbona uongee shoga yangu? Basi twende ndani tukaongee.
Siingi ndani huko, mnafiki mkubwa, mwana Isaya usiye na haya wewe.
Ha! Mimi mwana Hizaya Zandiki leo hii.
Yes.
Mimi shu huyu huyu nimekuwa mwana Hizaya kipa. Makubwa. Haya dada, kwa lipi?
Unajifanya ujui. Nimesikia kila kitu ulichokuwa unaongea na Derek. Ina maana zile picha mmeedit. Na dhumuni lako ilikuwa ni kwamba unigombanishe mimi na Kuchi. What the heck is wrong with you? Is there a bomb in your head? Sure. Wewe ni rafiki yangu. Tena ni kama ndugu yangu. Yaani unafurahia niteseke kwa sababu ya maslahi yako. How could you do such a thing? How, Shu? How? Yaani wewe Shu, of all people wewe. I can't believe this, Shu. Yaani unauza utu wangu Shu, kwa sababu ya maslahi yako tu. Eh? How could you do such a thing, Shu? Being a friend with you. Siwezi kabisa. Yaani wewe unaweza hata ukaniua.
Kipa, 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 kipa rafiki yangu. Let go. Kipa, naomba usiondoke.
Let go.
Kipa, please. Please, let's just come and talk. Please, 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 please mama, please.
Why Shu, Shu, you're my friend. Why did you do this?
Kipa, naomba unisamehe. Sikuwa na nia mbaya kabisa na wewe. Wewe ni rafiki yangu wa damu. Lakini nilikuwa naumia unapoteseka na mapenzi. Nami nikaona Derek ni mtu ambaye anakufaa. Yule kaka anakupenda sana Kipa. Sikufanya kwa nia mbaya. Mimi nakuuzaje? Wewe ni kama dadangu. Siwezi kukuuza hata siku moja. Nilifanya vile nikiwa na nia nzuri tu. Yule umeteseka mara ngapi kwenye mapenzi rafiki yangu? Nitakuona ukiumia na mapenzi mpaka lini Juli? Nilifanya vile kwa nia nzuri na Derek anakupenda sana. Natamani kuona siku moja ukiwa na furaha. Tumetoka mbali sana unajua. Hebu kumbuka tulikotoka. Tumepita kwenye mangapi? Tumepita kwenye mambo mengi sana mimi na wewe. Leo nije nikuuze.
Okay. Yaani ni kwa nini mlifanya vile? Why? Why did you do such a thing?
Yeri, hebu kuja, ngoja kwanza. Hivi I need to be sure. Hii dili tunaenda fanya, pesa yangu utanipa ama utafanya nizungusha?
Sikiliza nikuelekeze Salma. Mimi Pierre huko kwa dili zangu zimenyoka hivi. Unaelewa dili zangu zimenyoka hivi yani. Sawa, mimi dili zangu hazina longolongo. Pesa yako iko mfuko wa shati.
Wacha.
Wewe twende tukapige dili.
Yaani dhahiri tu unavyoonekana uonekana ni kama mtu kababaifu. Alafu mbona una wasiwasi?
Unajua haya mazingira tuliyopo tunakaribia sehemu yenyewe, sawa. Kwa sasa hofu yangu ni kwamba mtu anaweza akawa anatusikiliza hapa akaenda kumtonya mwamba ikaja kwa shida.
Sasa kule tunaenda kuharibu kitu cha watu, tena kiko very serious. I need to be sure for that.
Usiwe na wasiwasi bana. Salma.
Salma.
Yeah.
Kuchi. Huyu anaitwa Salma. Salma.
Yes.
Huyu anaitwa Kuchi.
Hi, Kuchi.
Hi.
Nice to meet you.
Nice to.
Ah. Thank you.
Kuchi, kama tulivyoongea kuhusiana na project yetu, sawa? Kwa hiyo nimemleta main character wa kike ili mfanye mazoezi pamoja, mzoeane. Sawa? Maana msipozoeana mnaweza mkaaibu aibu zile nini tukashindwa kufanya kazi vizuri. Sawa sawa. Kwa hiyo sasa ni Salma.
Yeah.
Sini yetu kuna sini kama tatu hivi au tano, ni ngumu kidogo. Kwa hiyo acha tufanye mazoezi hizi sini za mapenzi, maana hizi ndo zinasumbuaga sana. Sawa? Kwa hiyo ningependa tuanze na sini hii hapa. Hii sini inasema hivi. Mpo sebleni kwenye sofa. Sawa, mpo sebleni kwenye sofa, lakini sini ni ya mapenzi. Hii nataka mfanye wenyewe, uwezo wenu ni uone bila kufuata script. Sawa, kwa sababu script ipo, lakini nataka nione mlichokuwa nacho nyinyi ili tuone je, mnaweza mkafiti eneo ambalo mnatakiwa mkae.
Ndio.
Okay. Naomba tuone hiyo scene. Sawa.
Sasa.
Yes.
Vaa husika, sawa.
Okay.
Salma, mwekee mguu, weka mguu vizuri.
Sawa, director.
Weka mguu vizuri. Yaani hapo nachotaka mko sebleni. Sini nasema mko sebleni.
Baby, do you love me?
Yes, but yes, of course.
Sure.
Ah, real.
Let me kiss you.
Cut. Sasa unampigaje kisu umefumba mdomo? Kisi unatakiwa mbusiane mdomo kwa mdomo. Unakwepesha nini sasa hapo? Yaani hapo unakwepesha kitu gani mshikaji wangu?
Okay, unyama naua.
Na twende.
Naua.
Sasa Salma.
Yes.
Embu rudia. Rudia hapo hiyo. Nichukue na video kidogo nione kama itakuwa imekaa sawa. Okay. Okay. Ready?
Yeah.
Ready?
Yes.
You happy?
Yeah.
Okay. Action.
Ah, babe.
Yes, baby.
Hivi uko sure niko peke yangu?
Yeah, sure. I love you only. You are my number one for me.
Eh?
Yeah.
You can't be serious.
I'm serious, darling.
Try to be honest.
Yeah, I'm honest.
Hey, nikija jua kwamba kuna mtu mwingine
Yeah. Yeah.
nakupenda sana.
I love you.
Mwah.
Okay. Hapo kidogo mmenifurahisha. Hapo kidogo mmenifurahisha. Sasa Salma, ngoja mimi niwachukulie soda hapo, sawa eh?
Yes.
Chukue soda ili mfanye mazoezi vizuri. Sawa. Kuja sasa hivi, okay?
Ah, sawa.
Ndiyo, director.
Mzoeane hapo, mfanye ili tuje tufanye vizuri. Unajua next week project, okay?
Yeah.
Okay? Salma?
See you then.
Okay.
Sasa kaishaondoka director. So nadhani
Ah, come on.
mimi nakuja kuua mwenyewe. Yaani nisikize nikwambie kitu. Sawa? Yaani mimi kwenye kamera ndo nakuwaga mbaya sana. Nishaelewa, tushazoeana.
No, but we have to practice more kwa sababu tunataka kuwasaidia hapa jamani. Mbona unataka kufanya hivyo bana?
Bana, bana, bana.
Come, come.
Oya Pierre, vipi? Ashwari mwanangu, inakuwaje? Aha. Wewe mwanangu, kazi yangu umefanya vizuri? Eti? Safi sana, safi sana. Kwa hiyo unanitumia saa ngapi sasa? Fanya mambo bwana, mimi nazitaka hiyo nataka nifanye yani leo leo. Hela yako sina kutumia bwana wewe. Haina noma, haina noma mwanangu. Fanya mambo basi.
Haya poa. Nitumie chap chap. Nisamehe sana rafiki yangu.
It's okay.
Twende basi ndani.
My Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine, my Valentine, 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 my Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine.
I hope you didn't call me to come and listen to the same bullshit like last time. Like seriously, why would you do something like that? You are my friend. I wasn't expecting something like that coming from you. Kwa kweli umenidisappoint sana. Umenivunjia heshima.
Derek, I know what I did was wrong. And I'm very sorry. But all I did was just trying to help you.
Well, it didn't.
Yeah, I know. That was so stupid of me. And I am very, very sorry. Ila sasa, moyo wa Kipa umeshageuka. Yaani siwezi kumwambia kitu kuhusu ya Kuchi. Kwa hiyo mimi nadhani Derek hapa sasa tafuta tu mwelekeo mwingine. I am very sad that I failed you, but at least we tried, right? And maybe you should just move on.
Yeah, you're right. You know, I can't force her. She's a grown-up lady. I can't force her to love me. So that's what I've understood so far. So I guess I gotta move on.
We have to let it go.
Yeah.
Lakini, do you know we are so many women in this world, huh? You can still catch another bird, you know?
Maybe the one I will catch, she won't be the same as Keeper. Same as.
You may get another one that is good.
Better than her.
Better than her. Who knows?
Man, it's not easy.
So, relax. Moja ikifeli, unatafuta plan B.
Yeah, you're right.
Let's cheer up, bro.
Unajua nini? Nimejifunza kitu kikubwa sana. Kwamba mapenzi yana nguvu.
Oh yeah.
Kwa hiyo itabidi tumwache aishi kwenye furaha yake.
Karibu sana. Ila sijajua lengo la kuja muda huu kwangu ni nini.
Calm down. Yaani wakati ule nilikuwa nakupima tu imani, nione kama kweli unanipenda and you're into me. But yeah, nimeprove kwamba you love me. And I love you, Kuchi.
Kipa, emsikia. Tuache hizi drama sawa. Mimi naamini kabisa wewe sio chaguo langu wala mimi sio type yako.
Kuchi, usiseme hivyo.
Kwa hiyo live your life.
You. Tada!
Aha. Hii ni kwa ajili yangu.
Yes, Kuchi. Pokea basi. Happy Valentine and be my Valentine.
Real?
Yeah.
You love me?
I love you.
Yeah?
Yeah, I do.
Oh, come on. Oh, shit. Oh.
My Valentine.
Unajua tulia. Unaletea mambo, unaletea mtoto kwa tulia. Na mfuko hamna huko.
Hamna.
Hamna mfuko. Nakuuliza hamna wewe. Amka, amka, inuka. Mimi nakuuliza unaniambia hamna. Uko wapi?
Pale.
Uko wapi mfuko? Tulia. Tulia chini. Tulia hivyo hivyo, sawa? Umenielewa? Tulia hivyo hivyo. Sawa?
Hey, mbona unataka kukimbia kufanya kazi? Pierre. Pierre. Hela yako nitakupa jioni.
Mimi nakupigia simu, simu yangu uokote, sawa? Alafu mbali napo kuna bora ungezimia simu.
Mimi sijazima simu Pierre, simu yangu lazima chaji.
Sasa mimi nachukua hivi vitu, nipe hela yangu, uje uchukue vitu vyako. La sivyo naenda kuviuza. Alafu wewe siku zingine acha shobo, sawa? Wewe ujinga ujinga wako, sawa?
Pierre, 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 sema Mungu wangu mimi nitafanyaje kazi ya vitu vyangu?
Kwani madam na kina nani wanakuja kuleta fujo? Eh? Eti madam mtu anakuja tu anaingia ofisini yani.
Derek, Pierre amekuja ofisini kuchukua vitu vyangu kufanyia kazi. Anahitaji pesa yake. Ah, sawa.
Odi udugu wangu.
Jamani Maina. Siamini kama umekuja tena.
Niambie shoga.
Maana ulipotea.
Basi mimi mwenyewe nilikumisi udugu wangu.
Thank you. Sasa naomba kujua siri yako.
Amna bwana, mbona kawaida.
Wacha. Sasa huyo uliompata rafiki yangu, yaani mshikilie, ikiwezekana mng'ang'anie kama ruba, maana anaonekana anajua uwajibikaji wake haswa.
Ila wewe mchokozi, mbona wewe mwenyewe umenawiri? Na wewe pia uliokuwa naye usimwache.
Asante kwa kunifikia. Mimi naombaomba wote huu hivi Maina, hivi unaweza kuamini mpaka sasa hivi mimi niko single?
Ah, wewe uwe single?
Sure, mimi niko single.
Ah, wewe hicho kitu hakiwezekani.
Hebu kwanza kuja tuende ndani.
Sasa nani begi langu?
No, you are my friend.
Oh.
Go, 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 go. Coming. Ah, sasa leo nataka nikwambie kitu.
Eh?
It's
Nice, so good.
Ah, bwana. Mimi kwa kweli sijaipenda, angalia ilivyo kubwa. See? Angalia, it's too long.
Yeah.
Kweli baby, unakumbuka ngoja kwanza, unakumbuka kile kimini changu siku nilikuwa nimevaa? Yeah? Nivae kimini fulani hivi and my bag and my wig. I look nakuwa more presentable than this. I look old. Naonekana kama mzee.
Yaani ukisema kama mzee inamaanisha nini? Kwa hiyo wazee sio watu, au ni watu ambao wapendezaji au ni watu ambao hawawezi kuishi au?
Hapana baby, ndio wana haki ya kuishi, lakini wewe angalia, angalia. Yaani sijui nikoje nikoje nywele umeka. Yaani umekataa niweke wigi.
Sikia nikwambie. Unajua mtoko wa leo tunakwenda ukweni. Kwa hiyo lazima uzingatie kodi za ukweni. Sawa, hicho kimini chako of course ni kizuri, kinakupendeza, ila kwa leo hakina maana yeyote wala hakina kazi. Kwa hivyo ulivyo ni sawa. Na kuhusu wigi, mimi naona achana. Umeona ilivyokuwa hivyo smart, natural, good. Kwa hiyo achana hivyo vitu, imependeza vizuri sana. Yaani kwa hivyo ulivyo ukweni ruksa kwenda.
Okay, sawa. Mimi nimependeza, nakubali. Asante. Sasa wewe ndio umevaa nini hiyo?
Sasa mimi si mwanaume, sio mimi mambo mengi ya.
Ah, sitaki mambo ya kuaibishana.
Ah, sasa mimi
Ngoja. Ngoja nikutafutie.
sasa yeye muona kweli. Eh? Yaani mimi mweusi, suruali nimevaa nyeusi, nivae na t-shirt nyeusi. Sasa sitakuwa kama giza kweli la.
Kama rami.
Acha.
Hamna bana, kwani si nini? Kwani nini shida ni wapi?
Sikia kipa, sawa. Kama umechoka tuende tukalale hapo, sawa. Wewe rudi tulale tu ili safari ife. Mimi naona kama unatamasiana.
Hapana, sasa nakuchagulia nguo.
Ah.
Kwani hujaipenda hii? Ah, basi sawa.
Sasa mashati, mambo mashati ya nini bana na wewe?
Bwana, sikiza nikwambie, sikiza nikwambie. Si unaniamini? Hii ukivaa na hiyo unakuwa kama umevaa American style.
American style.
Unavaa shati, unavaa jeans na chini unapiga sneakers. Ukitembea unakuwa on point.
Kwa hiyo hii nivae kwa ndani yani. Sio?
Hapana, unavua hiyo, unavaa hii.
Eh. Ah, na boy inavaa hii.
Eh.
Hapo ndo sasa ni mambo mengine.
Sasa mambo mengine sasa unakuja unavaa hivyo kama mzee, t-shirt kama mzee. Mimi umeshanivalisha kama mzee hapo. Ah, kupendeza wewe lakini mpaka ubishi.
Unajua wanawake mna makomplain mengi sana. Unajua wanaume sisi bana tunaga mambo mengi kama nyinyi. Nyinyi mambo kibao kibao kibao. Sisi kupendeza sio lazima.
Ah, wewe.
Yaani kubwa tu uwe msafi.
Ako unaenda na mimi you have to look good.
Mwasangu yako yenyewe ivaliki.
Hamna, sio tatizo, lakini sio kwamba ndo mtu uonekane kama mzee, yani inaonekana kama mzee hivi niko.
Kwani zile inaonekanaje?
Si hivyo ulivyonivalisha hivi.
Ah.
Kila siku jistiri jistiri, mimi najistiri bwana. Saa nyingine inabidi nionekane.
Ah, unaona sasa unaonekana kama mbaba.
Yes. Eh, wewe umenikomesha na wewe.
Mbaba wangu ana sifa ya kitambi, mbaba wangu anatoa manoti.
You look good.
Maina, nimefurahi kukuona. Nimefurahi sana. Haya, vipi ugeni huo wa ghafla hivyo afu hata kunipigia simu anti yangu?
Si unajua anti, sikuwa na simu kwa kipindi chote hicho. Nilipoteza simu.
Oh, pole sana.
Asante.
Vipi masomo yanaendaje?
Namshukuru Mungu nimefanikiwa kumaliza masomo yangu salama na kwa sasa nasubiri mpaka pale ajira zitakapotangazwa. Lakini pia nimefanikiwa kupata kazi kwenye taasisi binafsi ya kujishikiza siku mbili tatu.
Hey, hongera sana. Hakika Mungu amekusimamia kwenye hili. Na umependeza.
Asante.
Vipi, umewasiliana na mwenzako?
Au hapana, kwa kipindi chote hicho mimi sikuwa na simu, kwa hata mawasiliano yake pia sina.
Oh, anyway, halijaharibika neno lakini mwanangu. Yeye yupo tena anamsubiria kipenzi chake. Kwa hiyo hivi akisikia umerudi atafurahi. Atafurahi sana.
Nimepita kwake, nimeambiwa pale ameshahama muda mrefu. Kwa hiyo ikabidi niende kwa rafiki yangu mara moja.
Pale alishahama. Si unajua kwamba yeye huwa akaagi nyumba akamaliza mwaka.
Ya, hiyo nao Tabia yake nafahamu.
Ndio hivyo. Yaani yeye mwaka hujaisha nyumba unasikia nimehama anti, nimehamia sehemu nyingine. Sijui inakuwagaje lakini ndio yuko hivyo.
Basi sawa. Mimi naomba niende mara moja.
Au kai tena.
Tutaonana baadaye.
Kaa kidogo.
Hapana anti, nimeshakaa. Mimi nafikiri nitarudi baadaye.
Sasa unajua ndo nilikuwa nimebandika chakula huko ndani. Ungesubiri kiiva tule afu ndo uondoke.
Usijali anti. Usijali anti, najisi nisika nimeshiba, niko sawa anti.
Kweli. Sio kasema nimeenda kwa anti yangu amenyima chakula.
No, hapana.
Haya.
Basi sawa.
Haya, ngoja na mimi nikutoe hadi hapo.
Yaani mwanangu hapa utoboi leo, subiri kwanza, ishapata kizima hicho sita hiyo. Ha?
Nimekuwa mke kwa ajili ya mchezo huu.
Subiri, subiri, subiri.
Ah, huwezi kunisumbua. Okay.
Ah, sema sasa mwanangu. Ah, ya mapenzi. Ya mapenzi mwanangu sio poa. Wanawake miayusho sana.
Kwa nini unasema hivyo?
Sema nilikuwa na manzi yangu mmoja, yani niliamini, yani yeye ndo kila kitu kwenye maisha yangu, nikaamini kwamba nimemaliza kila kitu, lakini alichokuja kunitenda, yani mikwazano midogo tu ya asubuhi, mimi nimekuja kurudi nyumbani na kutakasafisha kila kitu, nikiongea ndani najisikia, yani wakati nagonga dirishani nasikia mwangwi ndani. Mwanangu, wanawake miayusho sana
Umeausha mzee kwa mwenyewe kwa nakupenda kwanza.
bro. Yani wewe kama una mwanamke wako mmetulia, wanawake waigizaji kinoma, anaweza kakuigizia ukahisi sijui nini, na sio mwanaume wewe utakuwa mjanja. Akina Samsoni wote walitegwa na wanawake, akina Delila.
Mbona mimi wangu yupo fresh tu anaisha.
Wakwako umebahatika au huwezi jua anakuigizia. Mimi siwezi ingilia mahusiano, ila ishi nao kwa akili. Sema ngoja kwanza, game tushacheza sana. Saa ngapi sasa? Aya! Mwanangu, na miadi na Derek hapa inabidi nichomoke. Ili game mimi silimalizie. Mimi nakusubiri tukikutana tena kesho baadaye. Tutakuja tutajua nani bingwa.
Nimesema nini? Huyo mwana Derek anazingua sana yule mwanangu. Huyu kwa nini anasumbua sana mapenzi? Sababu yule mwanamke kama yule anomforce ampate mwanamke yule anaunga hela nyingi sana, alafu mwanamke yenyewe ndani naye kabisa.
Yaani mimi kuhusu kuingilia swala la mahusiano au hisia za mtu za kimapenzi siwezi kuingilia. Mimi naangalia moyo wangu, ila nikisema nimshauri mtu kuhusiana na mahusiano yake au swala la hisia zake za kimapenzi kwa mwanamke yeyote, mimi nitampeleka kwenye negative way, kwa sababu mimi tayari nimetendwa, nimeumizwa. Kwa hiyo mimi ambacho nakifanya najiweka kando, siwezi kuzungumza kuhusiana na mahusiano ya mtu.
Kweli mapenzi yashauriwi kweli, ila
Yeah. Sasa mimi nafikiri mwanangu, mimi ngoja nikuache, tutawasiliana, au sio? Mimi ngoja nikakutane naye yule familia, unajua familia kama wewe, si unajua tena pamoja.
baridi mwanangu. Baridi. Baridi, baridi, ila usiache kumshauri bwana.
Wewe. Yes. Sina kuita ina maana unisikii. Haya, naomba pesa yangu. Wewe si uliniahidi kwamba nikimaliza kazi unipe pesa?
Sikiliza, hii pesa sijalipwa, nikilipwa nitakupa pesa yako.
Na kwanza hiyo hela nilikuuliza ukasema hela iko kwenye mfuko wa shati. Mbona leo imerudi kwenye mfuko wa suruali?
Wewe bora taarabu jingi tantalila mshikaji wangu. Nimekwambia pesa sijalipwa.
Aha, naimba taarabu eh. Sasa sikiliza nikwambie. Naomba haki yangu. Hata hizo taarabu unazozisema hazitakuwepo. Alafu kingine, wewe tulikubaliana kwamba ninaenda kuharibu mahusiano ya watu. Pesa ipo. Naomba hela yangu tafadhali.
Sasa sikiliza, wewe ulidai hata 100, kama vipi endelea kubwata bwata hapo.
Wewe hebu rudi hapa. Will you give my money or not?
Sema unanikunja mimi? Hivi unalijua mimi?
Unajua una shilingi ngapi ya kwangu?
Unalikunja unalijua?
Nataka hela yangu pia.
Unanikunja mimi wewe?
Nipe hela yangu pia.
Unaniumiza shingo bana, niachie.
Tulia.
Unaniumiza shingo.
Tulia. Wewe nimekwambia tulia.
Niachie.
Wewe unaniletea pigo za kitoto mimi wewe.
Unaniumiza bana shingo.
Sikiliza wewe, ulidai hata 10.
Wewe.
Na kwanza utakaponiona pita mbali na mimi.
My Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine,
Kwenda zako huko.
Valentine, my Valentine, Valentine,
Shangazi.
Karibuni.
Naona unapendeza mwenyewe.
Yaani hivi nilikuwa natoka. Mngechelewa kidogo tu msingenikuta. Karibuni.
Asante bwana. Mimi ni kwa Njozi. Nilijua kabisa kwamba hapa. Leo niliamua kufanyia surprise. Sio kila siku tunapigana simu, na nikasema leo nakwenda kimya kimya.
Ndio ungejifanyia wewe mwenyewe surprise.
Shangazi, huu unaona hapa ni ugeni wako wewe.
Karibu mgeni wangu.
Asante shangazi, shikamoo.
Karibu. Marhaba, jisikie uko nyumbani.
Asante. Nyumba yako ni nzuri. It's a beautiful place.
Asante.
Kipa, huyu unayemuona hapa ni shangazi yangu. Ndio kila kitu kwangu. Ndio muhimili pekee uliyebakia kwenye maisha yangu. Shangazi, huyu unayemuona hapa anaitwa Kipa. Huyu ndio mwanamke pekee ambaye amefanya mimi nihitaji kuoa. Kwa kifupi, huyu ndio mke wangu mtarajiwa. Nimeamua nimlete hapa apafahamu nyumbani, akufahamu wewe, wewe pia umfahamu yeye. Kwa kifupi mfahamiane.
Aya, karibu. Asante. Jisikie uko nyumbani. Hapa ndo nyumbani kwa kina Kuchi. Kwa kama hapa ndo nyumbani kwa kina Kuchi, ni nyumbani kwako pia.
Oh, thank you.
Kwa hiyo jisikie uko nyumbani.
Thank you so much.
Yaani nimefurahi. Yaani naenda kupata mkwe. Nimefurahi sana. Hebu njoo mara moja basi Kuchi.
Nije.
Njoo mara moja.
Haya.
Valentine, my Valentine, Valentine.
Hivi kwa nini unapenda kukurupuka? Kwa nini hukunifuata mimi kwanza kuniomba ushauri ndio uje umlete huyo mtu kunitambulisha? Eh?
Sasa shangazi, mimi hapa nimekosea nini? Eh? Alafu mimi sijakurupuka mbona?
Umekurupuka. Nakwambia umekurupuka. Tena kwanza ngoja nikwambie. Maina amerudi kutoka masomoni. Na amekuja hapa na mtu wa kwanza kukuulizia ni wewe.
Maina amerudi?
Maina amerudi. Amerudi, amekuja na amekuulizia.
Sawa shangazi. Ila mimi kwa hili sina makosa. Eh? Tambua kabisa ni mwaka wa pili sasa toka Maina ameondoka. Hakuwa na mawasiliano na mimi ya aina yeyote ile.
Mimi ningefanyaje? Sina hatia katika hilo. Kwa sasa moyo wangu upo kwa Kipa na sio mtu mwingine yeyote, na mahusiano yangu na mapenzi yangu kuhusu yeye sina habari naye. Laiti kama angekuwa ananipenda basi angenitafuta shangazi. Fikiri hata kama ni wewe kweli, miaka miwili asinitafute.
Na mahusiano mengine. Kwanza mwenzio alipoteza simu, angekutafutaje?
Sasa mimi nakosa gani kwenye hilo? Ina maana kwamba alishindwa kunitafuta mimi, alishindwa hata kurudi kuja kwenye, ina kwamba sawa, namba hana. Hana mawasiliano na mimi. Alishindwa kurudi kuja kwenye kunitafuta, si anajua anapokaa. Kwani huko alipokuwa alikuwa usiku kutoka? Shangazi, inaonesha wazi Maina pia hakuwa na mpango na mimi.
Hivi Kuchi, nimekwambia amefika mtu wa kwanza kukuulizia ni wewe. Mbona unielewi? Tena nisikilize. Ngoja nikupe black and white. Ujue kabisa huyo mwanamke uliokuja naye hapa mimi simtaki na simtambui. Nayemtambua ni Maina peke yake. Hivi Kuchi, kwanza Maina ni mwanamke msomi. Amesoma. Sijui hata kama huyo kibaka wako darasa la 7 amefika. Maana naona hata hiyo English yake anayoongea sijui, oh that's nice. Sielewi. Hivi siku hizi akili zako hazifunction vizuri eh? Yaani unashindwa kutambua kitu kizuri na kitu kibaya ni kipi. Mbona kwanza hamuendani? Mbona hamuendani na huyo mtu? Mwanamke umetoa. Kwanza anaonekana mkubwa kuliko wewe. Yaani
Inatosha shangazi, inatosha bwana. Sawa. Huko na kuendelea kunikosea mimi na kunivunjia heshima yangu. Tafadhali sana. Nakuomba usiingilie mahusiano yangu ya sasa. Tafadhali sana shangazi. Nakuomba.
Kuchi, Kuchi, nitayaingilia. Babako angekuwa ungefanya hivi. Wewe Kuchi.
My Valentine, Valentine.
Mwanangu tumekuacha muda mrefu. Hamna shida shangazi. Ah, mwanangu tumekuacha muda mrefu. Sasa sijui mtakunywa vinywaji gani?
Hapana. Kuhusu vinywaji usijali. Sisi tumekuja kukuona, hilo jambo utakuja siku nyingine. Ndio maana tumekupa taarifa kwa sababu ilikuwa ni surprise. Tutakunywa siku nyingine.
Wewe hapo ni mwenyeji. Mwenzio ni mgeni, acha anywe.
Naomba tuondoke. Tutakuja siku nyingine, sawa?
Haya, karibuni. Wewe unakuja hapa ni nyumbani. Sawa. Sawa eh? Haya, wewe unakuja. Yaani mtoto sijui hata anawaza nini. Amerogwa ama nini? Mungu wangu nitie nguvu.
Halo. Mr. Derek. Sawa, yani niende kule nikachukue pesa afu ndo niende au wewe unitumie tu kwenye simu? Wewe tuma hiyo pesa. Wewe wasiwasi wako nini? Wewe umeniagiza kazi kwamba mimi milolongo ya kwenda kule nikachukue pesa then ndo niende. Ah, okay. Umesema kuna maelekezo pia. Ah, basi poa, nakuja kuchukua hiyo pesa afu ndo niende. Haina noma, haina noma. Nakuja mkuu. Poa poa.
My Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine, my Valentine,
Karibu Peter. Ah, Maina. Karibu. Karibu.
Asante auntie.
Hata usikae, twende sijui ndani.
Ah, no. Hapana, acha nikae tu hapa hapa.
Tuingie ndani.
Hapana auntie. Acha nikae tu hapa hapa kwa sababu naona niko sawa tu hata hapa.
Ah, vipi unaendeleaje?
Namshukuru Mungu, naendelea vizuri auntie. Sijui wewe.
Na tujambo, niambie.
Ujio wangu hapa nikuja nahitaji unisaidie namba ya mchumba wangu Kuchi.
Yaani hilo haina hata haja ya kujielezea. Hiyo umepata.
Kweli auntie?
Hey, hey. Yule mume wako mtarajiwa, subiri nikupe.
Ndio.
Hebu andika. 0 0715
0715
10 10
10.
65.
Lakini unajua wanaume pia nyinyi ni wabishi sana. Yaani mkiambiwa kitu yani you guys don't want to listen. So ndio hivyo.
Hello?
Alo, mpenzi wangu Kuchi, mi Maina hapa, za siku nyingi. Anti, mbona amenikatia simu?
Hebu mpigie tena.
Ndio hivyo. Mimi nakupenda.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Anti, simu yake inatumika.
Maina, mpigie tena. Labda naye alikuwa anakupigia, hebu mpigie.
Utakuwa naongea na nani?
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Mbona unamkatia simu mtu hivyo?
Baby, sio wa muhimu sana huyo mtu. Alafu unajua baby, kuna watu hawana adabu kabisa. Hivi unawezaje kumpigia simu mtu asubuhi kama hii, alafu huna cha maana cha kuongea zaidi ya ujinga na masiara? Hivi baby, hii ni haki kweli?
Sikiza nakwambia Kuchi. I thought you're a gentleman. Hmm? Alafu unajuaje kwamba leo ndio ingekuwa siku hiyo moja ambayo ndo anaongea jambo la maana? Wewe unasema kwamba ana lolote la maana anataka kuongea. Why? I thought you're a gentleman, behave like one bwana. So unamkatia mtu hivyo simu?
Listen baby, huyu mtu mimi namjua vizuri sana. Akikupigia simu yeye ni utani, masihara, hanaga point kabisa ya muhimu ya kuongea.
Baby, wote nyie mna masiara. Let me just break it down for you. Wote nyie mna masiara na inaonekana mmezoeana. Mtu anawezaje kukupigia wewe asubuhi kama hamna mazoea? But let's be honest, labda nikiongea hivyo utaelewa. Mnawezaje kama nyie hamna mazoea akupigie mtu sasa hivi asubuhi and you're someone's husband, someone's man? Eh?
Hivi mtu utamzuia kupiga simu lakini yo?
Basi wekeni mipaka kati yenu. Acha mimi nikaoe bwana wewe. Wekeni mipaka kati yenu, mwache masiara. Simple.
Hivi huyu Maina amepata wapi namba yangu? Nani kampa namba yangu?
Anti, hapatikani.
Au itakuwa mtandao unasumbua, simu yake imeisha chaji.
Hapana anti, atakuwa amenizimia simu. Kuna mwanamke mwingine.
Maina, mimi ninachojua Kuchi anakupenda sana. Acha kuwa na mawazo ya ajabu ajabu bwana.
Anti, naumia.
Maina, Maina, acha kulia basi.
Sasa amenizimia simu yangu.
Hawezi kukuzimia simu. Mimi uniamini? Mimi si ndo shangazi yake, namjua vizuri.
Anti.
Sana wasiwasi
My Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine.
Oh, brother.
Vipi?
Kesho ngoja.
Karibu.
Kama nani amekosa.
Anampigia simu Hamza hapa ashiki. Vipi kwanza? Mimi kajua mpo naye huko mnakuja naye hapa.
Hamza mimi tangu tulipoachana hakunipigia simu yoyote. Na vipi, mbona umekaa kihuzuni sana? Shida nini?
Wajua wanangu, mimi na changamoto kinoma yani. Yaani na changamoto ambayo sijui hata naifanyaje naimalizaje. Unajua kama Maina karudi.
Maina karudi?
Na hapa nilipo na kipengele kikubwa sana kwa sababu amerudi kipindi ambacho kibaya, kipindi ambacho mimi na mwanamke mwingine Kipa ambaye nampenda sana. Sasa nashindwa kuelewa kwamba nitawezaje, nitafanyaje. Unajua sio kama mimi simpendi Maina. Of course nampenda kwa sababu hajanikosea kitu chochote. Ila tayari nishakuwa na mahusiano yangu mapya. Yaani hilo jambo mimi nawaza nafanyaje.
Hata kama Maina karudi, uwezo ukajua huko alikotoka. Huenda alikuwa na mpenzi wake. Umeona? Na hata kama karudi, aweza kukusumbua. Wewe ni mwanaume. Utaamua yupi kwako sahihi na ambaye unaweza kuishi naye.
Basi poa, haina noma. Kumbe tunaweza kuaje tu tukajua kwa kutokea. Shangazi, hivi ni kwa nini uliamua kumpa Maina namba yangu? Kwa nini unanifanyia hivi shangazi yangu lakini?
Kuchi, ina maana Kuchi sasa hivi wewe umekuwa kipofu kabisa, huoni? Yaani mwenzio Maina amekuja hapa, amekusubiri muda mrefu sana, lakini wewe huonyeshi hata kama unamhitaji.
Kwa sasa moyo wangu haumpendi kabisa Maina. Siwezi kuongopea, na hata nikisema nimpende nitamdanganya tu huyo Maina mwenyewe. Alafu kingine pia, hebu fikiria hata wewe. Mtu ameondoka hapa muda mrefu, hatuna mawasiliano yake yoyote, hamtafuti, hajasema chochote. Huyo atakuwa ananipenda mimi, sitakuwa na mtu wake mwingine. Angekuwa ananihitaji mimi angenitafuta. Yeye pia anihitaji.
Sasa nisikilize, naomba nikwambie, yaani kama ni mwanamke basi ujue Maina ni mwanamke, lakini kama unataka kusogeza tu siku, basi endelea kuwa na mwanamke uliokuja nayo ile siku. Alafu mimi nakushangaa Kuchi, lakini wewe ina maana huna macho, hujui kutofautisha tui na maziwa eh?
Mimi sihitaji kutofautisha kati ya tui na maziwa. Ninachoangalia mimi ni moyo wangu tu. Moyo wangu umeshampenda Kipa na sio mtu mwingine, na haiwezi kubadilika. Sawa. Na nikuombe tu kitu shangazi. Naomba acha kufuatilia mahusiano yangu, acha kuingilia mapenzi yangu tafadhali sana. Kingine pia nakupa ujumbe. Mwambie huyo karagosi aache kunifuatilia. Sitaki mazoea kabisa.
Kuchi. Kuchi.
My Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine. Leo ni siku special kwetu baby. Leo nimeleta na vijifti baby. Leo ni siku special kwetu my baby. Leo nimeleta na vizawadi baby. Wanaosema sikupendi usiwasikilize, usiwasikilize. Lengo lao wanataka uje unilize, unilize. Pendo letu wanataka walimalize, walimalize. My Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine.